Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamuonyeshe mkewe.
Hii ni sauti ya hayati baba wa taifa, sauti iliyozimika Alhamisi ya Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas huko Uingereza, alipokuwa amelazwa kwa maradhi ya kansa ya damu. Aliaga dunia akiwa na miaka 77. Taifa likapata taarifa hizo zenye kuhuzunisha kutoka kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu.
Baada ya kusikika sauti hiyo ya hayati Mkapa, nchi ilizizima na wingu zito la huzuni likatanda ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima. Zikafuata nyimbo za maombolezo zilizotungwa na watunzi mbalimbali akiwemo marehemu Captain John Komba.
Taifa, taifa lote, Afrika we, Afrika yote, dunia, dunia yote, leo kwaheri baba. Taifa, taifa lote, Afrika we, Afrika yote, dunia, dunia yote, yeah. Kwaheri baba.
Leo imetimia miaka 26 tangu kuondokewa kwa baba wa taifa la Tanzania. Watanzania bado tunasimama kwa heshima kubwa kumkumbuka Mwalimu Nyerere kwa falsafa na mambo makubwa aliyotenda katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na ukombozi wa nchi nyingi za Afrika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kiongozi aliyejitoa kwa moyo, akili na roho yake yote katika kujenga taifa huru lenye umoja, amani na utu. Kiongozi aliyeamini katika kuunganisha nchi za Afrika kuwa nchi moja. Ilikuwa na nguvu ya kufanya maamuzi ya pamoja yatakayoleta maendeleo ndani ya bara letu.
Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya.
Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni, mnazungumza makabila, mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tumeanza kuzungumza ukabila. Tunataka mtuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni upumbavu na ni hatari huko.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa Aprili 13 mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, huko mkoani Mara, katikati ya jamii ya Wazanaki, sehemu lilipozaliwa jina la Kambarage likiwa na maana ya mto na mvua yenye nguvu. Alikuwa mtoto wa Chifu Nyerere Burito na mama yake Bibi Christina Mugaya wa Nyang'ombe. Mwalimu Nyerere alikuwa mmoja kati ya watoto 26 wa familia hiyo. Utoto wake aliutumia kuchunga mifugo, huku akijijengea maadili ya unyenyekevu, heshima na kazi.
Mwalimu Nyerere alianza masomo yake katika shule ya usimamizi wa asili huko Mwisenge, Musoma mnamo mwaka 1934. Ubora wake wa kielimu ulimruhusu kupata udhamini wa serikali kuhudhuria shule ya serikali ya Tabora mkoani Tabora. Alihusika sana katika jamii ya mijadala ya shule hiyo na walimu walimpendekeza kama gavana mkuu. Mnamo Oktoba 1942, Mwalimu Nyerere alimaliza masomo yake ya sekondari na akaamua kusoma katika chuo cha Makerere katika mji wa Kampala nchini Uganda. Mnamo mwaka 1949, Nyerere alikubaliwa kuingia chuo kikuu cha Edinburgh kusoma digrii ya uzamili ya sanaa katika kitivo cha sanaa. Katika mwaka wa kwanza wa masomo yake ya uzamili alichukua kozi za fasihi ya Kiingereza, uchumi wa kisiasa na anthropolojia ya kijamii. Mnamo Julai mwaka 1952, Mwalimu Nyerere alihitimu kutoka chuo kikuu na shahada ya ufundi ya kawaida.
Wakati wa kifo cha baba wa taifa, nakumbuka nilikuwa wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, eneo maarufu sana linaitwa Maango C, nyuma ya kiwanda cha Nyakato Steel kwa sasa pale jijini Mwanza. Baba wa taifa namzungumzia kama mzalendo, mtu ambaye amekuwa wa mfano si Tanzania tu bali kwa bara la Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu utaona kadri tunavyomuenzi sisi wa Tanzania ndivyo hivyo anavyoenziwa na bara la Afrika na ndivyo hivyo hivyo anavyoenziwa na dunia kwa ujumla. Baba wa taifa amekuwa ni mzalendo kwa bara lake la Afrika, kwa nchi yake, kwa watu wake, na hasa kila sehemu naona anamuenzi kwa uzalendo wake. Namna ya kumwenzi Mwalimu Nyerere ni kwa uadilifu, ni hasa kuwa mwadilifu, uadilifu kwa taifa letu, uadilifu kwa bara la Afrika, na uadilifu hasa sisi vijana wanapokuwa maeneo ya kazi, ni kuwa mzalendo kwa kweli na kuwa mwaminifu, kupenda watu wako, kupenda kila kitu kwa maana ya kuienzi nchi yetu.
Mnamo Aprili mwaka 1953, Mwalimu Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA. Uwezo wake wa kuchukua nafasi hiyo uliathiriwa na ustadi wake mzuri wa kuongea. Chini ya Nyerere, TAA ilipata mwelekeo unaozidi kuwa wa kisiasa, uliojitolea kutafuta uhuru wa Tanganyika kutoka kwa dola ya Uingereza. Mnamo Julai 7, 1954, Nyerere akisaidiwa na Oscar Kambona alibadilisha TAA kuwa chama kipya cha kisiasa, Tanganyika African National Union TANU. Katika mikutano ya TANU, Nyerere alisisitiza juu ya hitaji la uhuru wa Tanganyika. Harakati za kupigania uhuru Ziliendelea zikiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo Machi 1961 mkutano wa katiba ulifanyika jijini Dar es Salaam kubaini asili ya katiba huru. Wanaharakati wote wanaopinga ukoloni na maafisa wa Uingereza walihudhuria. Mnamo Mei, Tanganyika ilifanikiwa kujitawala. Tarehe 9 Disemba 1962, mwaka mmoja baada ya uhuru, Tanganyika ikawa jamhuri. Mwalimu Nyerere alimteua Rashid Kawawa kuwa makamu wake wa rais. Nyerere alikuwa na wasiwasi na maendeleo huko Zanzibar, visiwa viwili kutoka pwani ya Tanganyika. Alibainisha kuwa ilikuwa hatari sana kwa ushawishi wa nje ambayo inaweza kuathiri Tanganyika. Mwezi Aprili mwaka 1964, Mwalimu Nyerere alimtembelea Karume. Siku iliyofuata walitangaza muungano wa kisiasa wa Tanganyika na Zanzibar, kisha kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnamo Januari 1971, Rais Obote wa Uganda alipinduliwa na mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Idi Amin. Nyerere alikataa kutambua uhalali wa utawala wa Idi Amin na akampa Obote kimbilio nchini Tanzania. Muda mfupi baada ya mapinduzi, Mwalimu Nyerere alitangaza kuunda wanamgambo wa watu, aina ya walinzi wa nyumbani, ili kuboresha usalama wa kitaifa wa Tanzania. Mnamo Oktoba 1978, Uganda iliivamia Tanzania na kuambatanisha salamu ya Kagera. Mwalimu Nyerere aliamua kwamba jibu la Tanzania lisiwe tu kulisukuma jeshi la Uganda kurudi Uganda, bali kuwashambulia wale wa mwisho kisha kumpindua Idi Amin.
Ingawa maadui katika wingi wao tumewatoa katika kaskazini ya mto, lakini bado inaelekea vimo vikundi vidogo vidogo vinawasumbua sumbua vijana wetu kule, na kwa hiyo kazi ya kuwatoa hao lazima iendelee. Pili, nilisema kwamba bado vikundi vya adui vidogo vidogo vinatokea Uganda, vinaingia tena kuja katika eneo hilo na kuwasumbua sumbua vijana wetu. Kwa hiyo wanasumbuliwa na vikundi vya aina mbili. Kikundi cha kwanza vile ambavyo vimo mle hatujaving'oa, na kikundi cha pili na sehemu ya pili ya usumbufu wao unatokana na hawa wanaoingia ingia ndani ya eneo lile kutoka Uganda. Hizo zilikuwa sababu ndogo zilizofanya nikasema kwamba bado matatizo yetu hayajesha, lakini ilikuwepo sababu kubwa, nayo nadhani nilieleza kwamba sababu kubwa ndio msingi wenyewe wa ugomvi ule.
Itikadi ya Nyerere aina ya ujamaa wa Afrika inajulikana kama ujamaa na kujitegemea.
Nchi yetu maskini, nchi yetu hii ni maskini, wakulima wetu, wafanyakazi wetu maskini. Nchi hii bado ni nchi ya wakulima na maskini ambao ni wakulima na wafanyakazi ambao wote ni watu maskini. Nchi hii haijawa ya matajiri. Chama hiki hakijawa chama cha matajiri. Tunataka tuendelee kushughulika na umaskini wa watu wetu, tushughulike kwa dhati na matatizo ya wananchi na uchumi wao, hali yao ya uchumi, hali yao ya viwandani, hali yao ya mashambani, hali yao ya shuleni, hali yao ya hospitalini. Tunataka kuona hakika kwamba mtatuteulia mtu ambaye ukiulizwa swali, huyu anajua kwamba nchi hii ni nchi bado ni nchi ya maskini, mseme ndio, uweze kujibu kwa dhati kabisa kwamba ndio.
Kipindi Nyerere anafariki nilikuwa mdogo sana, lakini namfahamu kupitia kwenye vitabu na kwenye masomo shuleni.
Namfahamu baba kama baba wa taifa aliyepambania uhuru na kuondoa umaskini. Alihakikisha kila Mtanzania anaondoka katika hali ya umaskini na kupambania uhuru.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa msaidizi mashuhuri wa harakati za kupinga ukoloni kusini mwa Afrika, akiwapa vikundi hivyo msaada wa vifaa, kidiplomasia na kimaadili. Alipokuwa madarakani, Nyerere alihakikisha kwamba serikali yake na washirika wake wa karibu wanaonyesha sehemu ya jamii ya Afrika Mashariki pamoja na Waafrika weusi, Wahindi, Waarabu na Wazungu, na pia watendaji wa Ukristo, Uislamu, Uhindu na dini ya jadi ya Kiafrika. Mwalimu Nyerere alisisitiza wazo la kidemokrasia kama kanuni. Alielezea demokrasia kama serikali ya watu. Kwa kweli ni aina ya serikali ambayo watu wote husuluhisha mambo yao kwa majadiliano ya bure. Alisisitiza kuwa majimbo ya Afrika baada ya ukoloni yalikuwa katika hali tofauti kabisa na nchi za Magharibi, na kwa hivyo ilihitaji muundo tofauti wa utawala. Haswa alipendelea mfumo wa kidemokrasia wa uwakilishi katika serikali ya chama kimoja. Mwalimu Nyerere alipinga uundaji wa vyama tofauti na mashirika mengine ya kisiasa yaliyo na malengo tofauti nchini Tanzania.
Vyama vya upinzani na vishauri, nikiwashauri wanafikiri waone hata kidogo, na washauri wengi mno wapungue, ili vyama vipungue. Uchaguzi huu utavisaidia kupungua, vingi vitakufa baada ya uchaguzi. Vitakufa kwa nini? Kwa sababu vitakuwa havina uongozi, havina sera, vitakufa kwa sababu vingi ni vyama hewa, ni vyama vya ruzuku. Wengine wakitapokea ruzuku huwasikii tena wakitapata ruzuku yao. Vitakufa, vitakufa. Vikisha kufa vitaanza kujijenga vizuri, tupate chama kimoja kizuri cha upinzani, kina uongozi mzuri, kina sera nzuri, kina wanachama wa kutosha, kina watu wengine wengi tu ambao endapo wanashinda nchi, wanashinda uchaguzi, wanaweza kushika madaraka ya nchi yetu.
Mnamo mwaka 1985 Mwalimu Nyerere aliacha uraisi, lakini akabaki kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mnamo mwaka 1990 aliacha uwenyekiti wake wa CCM kisha kujihusisha na shughuli nyingine za kijamii. Moja ya matendo yake ya mwisho ya hali ya juu ilikuwa kama mpatanishi mkuu katika mgogoro wa Burundi mnamo mwaka 1996.
Tumtazame Mwalimu Nyerere katika kupiga vita rushwa. Alisema nini katika siasa? Alisema nini katika maisha ya kila siku kuhusu rushwa?
Rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Ilikuwa, lakini tulikuwa wakali, tulikuwa wakali sana siku za mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu tulitaka watu wajue, tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watoa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi ga Nyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamuonyeshe mkewe.
Kwa jina naitwa Asha Shabani. Wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amekufa, sisi tulikuwa bado hatujazaliwa, lakini tumemsoma na kuweza kumjua jinsi alivyopambana ili tuweze kupata uhuru wetu. Sisi kizazi cha sasa tunapaswa kumwenzi kwa kujifunza yale ambayo yeye ametufundisha, kama kuwa mzalendo katika nchi yetu na pia kuwa tunatetea wenzetu hivyo.
Mnamo Septemba mwaka 1999, Mwalimu Nyerere alisafiri kwenda Uingereza kupata huduma ya matibabu akiwa amelazwa katika hospitali ya St. Thomas jijini London. Mnamo tarehe 14 Oktoba 1999 alifariki dunia. Misa takatifu ya mazishi ilifanyika katika kanisa kuu la Westminster mnamo Oktoba 16. Mwili wake ulirudishwa Tanzania ambapo ulibebwa kupita katika umati wa watu uliojitokeza jijini Dar es Salaam na kupelekwa nyumbani kwake. Huko misa nyingine ya mahitaji ilifanyika katika kanisa kuu la St. Joseph. Mwisho mwili ulisafirishwa kwenda Butiama na kuzikwa kijijini kwake.
Baba Taifa amefariki, sisi tupo hapa hapa Mnazi Mmoja hapa. Tunaletewa habari Baba Taifa amefariki, sisi tupo hapa. Na hata wakati analetwa sisi tupo hapa. Hata wakati wa kuagwa akapita hapa mbele yetu hapo katika kuagwa barabara ya Uhuru, akipelekwa airport kwa kutumia barabara ya Uhuru, akaelekea Butiama kwao. Namkumbukia kwa mengi kwa kipindi chetu, mengi tu. Lakini nitazungumza kidogo machache tu, lakini mengi namkumbukia. Namkumbukia kwa kipindi chake. Sisi kipindi hicho bado vijana vijana, kuna vyakula hivi tunaita manjano, njano, hivi unasema njano, lakini tumekula sisi ile kipindi hicho. Lakini baadaye ikatoka ile njano, tukawa tunakwenda safi. Alikuwa na msimamo, msimamo wake ulikuwa wa haki. Akiamua kitu kifanyike, kinafanyika kweli, kinafanyika. Alikuwa mtu wa yani hataki mtu wa kuyumbishwa yumbishwa, alikuwa mtu wa haki.